بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، بعدكم حمد الله سبحانه وتعالى na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuamka salama. Kuna wengi ambao walilala wakiwa wako salama lakini hawajaamka salama. Kuna ambao wanajiandaa kwenda kutafuta matibabu kutokana na maradhi waliokuwa nayo, lakini pia kuna ambao wamelala moja kwa moja hawajaamka na watu wanajiandaa kwa ajili ya kuzika. Lakini mimi na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia na akatuwezesha kuamka salama. Hii ni neema kwa hakika, na kwa neema hii Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na unapomshukuru Allah, Allah anakuongezea na neema zingine. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kuiswali salatu subhi jamaatan, tena kwa jamaa. Hii nayo pia ni neema nyingine ambayo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wengi ambao bado wamelala hawajaamka na hawajaona umuhimu wa kuamka kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna ambao wameamka na wamekimbilia kwenye majukumu yao, hawajaona umuhimu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe ukaona kwamba swala ni bora kuliko kazi, swala ni bora kuliko usingizi, ukaamka na ukaja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni neema kubwa sana miongoni mwa neema ambayo umeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii ya leo. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kubaki katika kikao cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo huwa tunalisema nafsi huwa haipendi kubaki na kukaa chini kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi huwa haipendi. Unapoilazimisha ikawa ni yenye kubakia ikajifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hiyo Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema kama hizi. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Alfiqhu l-Muyassaru fi Dawi al-Kitabi wa Sunnah.
Leo tutaingia katika almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili katika mlango wa tatu. Mas'ala ya pili katika mlango wa tatu, ambayo mas'ala ya pili inasema fidiyatul mahdhurati, fidia kwa kufanya mambo ambayo yameharamishwa mtu kuyafanya anapokuwa yuko katika ibada ya hija. Yale mambo tisa ambayo tuliyataja jana, inapotokea mwanadamu amefanya moja kati ya mambo hayo, anatakiwa atoe fidia, ana faini ambayo anatakiwa aitekeleze. Binisbati lihalqi sha'ri, kwa upande wa kosa la kunyoa nywele mtu anapokuwa amehrimia hija, wa taklimi al-adhafir, na kosa la kukata kucha, wa lubsul makhit, na kosa la kuvaa nguo iliyoshonwa, watibi, na kosa la kujipaka manukato, wa taghatiyati rasi, na kufunika kichwa kwa upande wa mwanaume, wal imnai binadharatin, na mtu kujitoa manii kwa kuangalia, wal mubasharati bighairi inzali almanii, na mtu kukumbatiana na mke wake hata kama atakuwa hajatokwa na manii. Alfidyatu fiha, fidia katika makosa hayo, faini katika makosa hayo, ala takhyiri baina asnafin thalatha, ana khiari ya kufanya moja kati ya mambo matatu. La kwanza, siyamu thalathati ayyam, kufunga siku tatu. Pili, au it'amu sittati masakin, au kuwalisha maskini sita. Tatu, au dhabhu shatin, au kuchinja mbuzi. Kwa hiyo ana khiari ya kufanya moja kati ya mambo haya matatu. Anaweza akaamua akafunga siku tatu, au akalisha maskini sita, au akachinja mbuzi. Kwa ushahidi gani? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama likaabi ibn Ujara, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyemwambia sahaba huyu anaitwa Kaab ibn Ujara, hina adhahu hawamu rasihi, pale alipopata matatizo ya kuumwa na kichwa. Pale alipopata matatizo ya kuumwa na kichwa, matatizo ya kichwa, Mtume akamwambia ihliq ra'saka, nyoa kichwa chako, wasum thalathata ayyam, na funga siku tatu, au at'im sittata masakin, au lisha maskini sita, au unsuku shatan, au chinja mbuzi. Waqisat alayhi baqiyatu al-af'al, na hufanyiwa qiyas, hupimwa bakia ya matendo mengine, liannaha muharramatun bil ihrami, kwa sababu mambo hayo au matendo hayo yameharamishwa kwa mtu ambaye amehirimia hija au amehirimia umra. Wala tufsidu alhajj, wala vitu hivyo haviharibu funga ya haviharibu hija ya mtu. Hija inakuwepo, lakini unatakiwa kutoa fidia. Wa amma binisbati liqatli saidi, ama kwa upande wa kuua kiwindwa, ukamuua mnyama wa haramu na hali ya kuwa tayari umeshahirimia hija, fayukhayyaru qatilu saidi, Anakhiarishwa vile vile muuaji wa kiwindwa baina dhabhi almithli minan na'ami, kati ya kuchinja mnyama anayefanana na huyo ambayo umemuua katika wanyama ambao wanafugwa, au taqwimi almithli, au kuthaminishwa mfano wa huyo mnyama ambao umemuua, bimahali talafi, kutokana na yule mnyama ambaye umemuua, kwamba mnyama huyo ambao umemuua kama ni digidigi, na digidigi yawezekana anafanana na mbuzi, mbuzi yawezekana anauzwa shilingi ngapi? Basi anatoa kile kima, anatoa ile pesa ambayo imethaminishwa. Wayashtari biqimatihi ta'aman, na ananunua kutokana na thamani hiyo chakula. Yujzi'u fil fitrati, ambayo inaendana na umbile la yule mnyama ambaye amemuua. Fayut'imu kulla miskinin mudda burrin, atalisha kila maskini, atampa kibaba cha ngano, au nisfa sa'in min ghairihi, au atatoa nusu pishi min ghairihi, ya chakula kingine, kama ni mchele, kama ni mahindi. Akasema katamrin, kama vile tende, au shair au shairi, au yasumu an it'ami kulli miskinin yawman, au atafunga na kulisha kila siku maskini, liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, waman qatalahu minkum mutaammidan, na atakayeua mnyama kiwindwa miongoni mwenu kwa makusudi, fajazau mithlu ma qatala minan na'ami, malipo yake atachinja mnyama anayefanana na mnyama huyo ambayo amemuua katika wanyama wanaofugwa. Yahkum bihi dhawa adilin minkum, atahukumu katika hilo watu wawili waadilifu miongoni mwenu nyinyi, kwamba kutokana na mnyama huyo ambao umemuua unatakiwa kutoa mnyama au thamani ya mnyama fulani. Wa amma binisbati lilwat'i fi lhaji qabla at-tahallul al-awwal, ama kwa upande wa kumwingilia mwanamke, mtu akamwingilia mke wake kabla ya kuhalalika kwa mara ya kwanza, ina maana amehirimia hija, hajamaliza yale matendo ya hija, akawa amefanya kitendo hicho. Wa inzalu almaniyu bimubasharatin, au mtu akatokwa na manii kutokana na kumkumbatia mwanamke, au istimna'in, au akajitoa manii mwenyewe, au takbil, au akatokwa na manii kwa sababu ya kumbusu mke wake, au lamsi bishahwatin, au akamgusa kwa matamanio, au tikirari nadhari, au akatokwa na manii kwa kurudia kuangalia angalia, fa innahu yufsidu alhajju, kitendo hicho kinaiharibu ibada ya hija. Hatta wa in kana almujami'u shahiyan au jahilan au mukrihan, hata kama mwenye kufanya kosa hilo la kumwingilia mke wake atakuwa amefanya hivyo kwa makusudi, au amefanya kutokana na kuto kufahamu, au amefanya kwa kulazimika kufanya hivyo, hija itakuwa imeharibika. Wayajibu fi dhalika badana, ni wajibu katika kosa hilo kuchinja ngamia. Wa qada'ul haji, na kuja kuilipa hija mwakani. Wa tauba, na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kosa hilo. Kwa hiyo mtu anapokwenda hija anatakiwa awe makini na awe anafahamu hizi Haya mambo ambayo yanahusiana na hija. Kwa mtu anapokuwa amekwenda na mke wake anatakiwa awe na tahadhari, asije akasema kwamba huyu ni mke wangu wa halali, kwa hiyo naruhusiwa kuwa naye muda wote. Kuna baadhi ya nyakati ambazo hautoruhusiwa kuwa na mke wako. Wa amma ba'da tahalluli al-awwali, ama endapo mtu atamwingilia mke wake baada ya kufanya baadhi ya matendo ya hija, inasema kwamba amehalalika kwa mara ya kwanza, hajamaliza kabisa hija, lakini kuna baadhi ya matendo ambayo ameyafanya akiwa katika hali hiyo, kabla hajamalizia matendo mengine akamwingilia mke wake, fa innahu la yafsudu alhajju, hakika hija yake haitoharibika. Wayajibu fi dhalika shatun, na ni wajibu wakati huo kuchinja mbuzi. Lakini kama atakuwa amemwingilia mke wake wakati bado hajamaliza yale matendo ya hija, hapo hija yake itakuwa imeharibika. Lakini kama atakuwa amemwingilia baada ya kuwa ameshafanya baadhi ya matendo, hija itakuwepo, lakini atatakiwa kutoa fidia ya kuchinja mbuzi. Wa amma binisbati liaqdi nikahi, ama kwa upande wa kufunga ndoa wakati mtu amehirimia hija, fala yajibu fi dhalika fidyatun, haitowajibika katika kosa hilo kulipa fidia. Wa innama yakunu alaqdu fasidan, hakika si vinginevyo ndoa inakuwa ni fasidi, ndoa hiyo haijaswihi, haikubaliki. Wa amma binisbati liqat'i shajari alharami wa nabatihi, ama kwa upande wa kosa la kukata miti ya Maka au kukata mimea alladhi lam yazra'ahu al-adamiyun, mimea ambayo mwanadamu hajaipanda. Anasema fatudhmanu shajaratu as-saghiratu urfan, atatoa dhamana ya mti mdogo ambao ameukata, yani namna inavyofahamika kwamba mti huu ambao umekatwa ni mdogo, bishatin, itabidi dhamana yake ni kuchinja mbuzi kama atakata mti mdogo. Wama fauqaha bibaqaratin, na mti atakaoukata ambao ni mkubwa, fidia yake na adhabu yake atachinja ng'ombe. Wayudhmanu nabatu walwaraqu biqimatihi, na vile vile dhamana ya mimea ambayo atakuwa ameikata, mimea ambayo hajapanda mwanadamu au yale matawi yake yatathaminishwa kwa thamani yake, liannahu mutaqawamun, kwa sababu kosa hilo ni lenye kuthaminishwa, atatoa thamani kwamba umekata mti huu au umekata tawi hili, utalipa kiasi fulani. Hadha idha kana murtakibu almahdhur mutaammidan, na hili itakapokuwa mwenye kufanya hilo kosa amefanya kwa makusudi. Amma aljahilu, ama mjinga ambaye hajui kwamba haruhusiwi kukata miti ya Maka, wanasi, na mtu ambaye atakuwa amekata tawi la mti au amekata mti kwa kusahau, fala shay'a alaihima, wao hawatakuwa na jambo lolote, kwa sababu kama atakuwa amekata tawi amekata kwa kusahau au kutokana na kutokufahamu mambo hayo. Almas'alatu athalitha, mas'ala ya tatu, fil hadiyi wa ahkamihi. Mas'ala ya tatu yatahusiana na hadiyu, mnyama anayechinjwa katika mji wa Maka anaitwa hadiyu. Mnyama anayechinjwa katika mji wa Maka katika kipindi cha hija anaitwa hadiyu. Ama mnyama ambaye anachinjwa kwa mtu ambaye yuko nje ya Maka anaitwa al-udhiya au al-adhahi.
Anasema alhadiyu ma yuhda ila albaiti alharami min bahimati alan'am, ni kile kinachotolewa zawadi, ni kile kinachopelekwa mpaka katika albaitul harami alkaaba, min bahimati alan'am, miongoni mwa wanyama wanaofugwa, alibilu ngamia, walbaqar na ng'ombe, walghanam na mbuzi na kondoo, taqarruban ila Allah ta'ala, kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anwa'ul hadi, aina sasa za hadi, aina za hao wanyama ambao wanapelekwa katika msikiti wa Maka. Wa kwanza ni hadiyu at-tamattu'i wal qiran, ni mnyama ambayo anachinjwa kwa ajili ya mtu amefanya ibada ya hija ya at-tamattu'i. Hija ziko aina tatu. Kuna hija ya tamattu'i na kuna hija ya qirani na kuna hija ya ifradu. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa amenuia hija ya at-tamattu'i, na at-tamattu'i ni mtu kunuia ibada ya hija katika miezi ya hija. Mfano miezi ya hija tumesema iko mitatu, ni mwezi wa Shawwal na mwezi wa Dhulqaada na mwezi wa Dhulhijja wenyewe. Kwa hiyo miezi hii mitatu mtu anaruhusiwa kunuia ibada ya hija na anaruhusiwa kuanza kwenda katika mji wa Maka kwa ajili ya ibada ya hija. Sasa kama mtu atakuwa amenuia at-tamattu'i, kwa maana ya kwamba anapofika katika mji wa Maka anafanya ibada ya umra, anapomaliza kufanya ibada ya umra anarudi katika hali yake ya kawaida, anavaa mavazi yake ya kawaida, anatoa ile ihramu na anaendelea na mambo mengine ambayo anaruhusiwa kuyafanya. Kisha anasubiri itakapofika yaumu tarwiya, siku ya 8, ndiyo anavaa tena ihram, ananuia ibada ya hija. Kwa hiyo hii inaitwa at-tamattu'i, kutanguliza ibada ya umra, kisha baada ya hapo ukarudi katika hali yako ya kawaida, unavaa nguo zako za kawaida, unaruhusiwa kunyoa nywele, unaruhusiwa kujipaka manukato, unaruhusiwa kukaa na mke wako mpaka pale itakapofika sasa yaumu tarwiya, siku ya 8 katika mwezi wa Dhulhijja, ukanuia tena hija, unaanza tena ibada ya hija. Kwa hiyo mtu aliyefanya ibada hii ya atamattu anatakiwa kuchinja mnyama. Wa huwa wajibun ala man lam yakun hadira almasjid alharami, nalo jambo hilo la kufanya hivyo ni wajibu kwa mtu ambaye si katika watu wanaoishi katika mji wa Maka. Wa huwa damu nuskin, nayo ni damu, ni kumwaga damu, ni kuchinja mnyama, kuchinja mbuzi au kondoo. La jubrani liqaulihi ta'ala. Anasema hiyo sio itakuwa labda ni damu ya kuunga ibada yako. Hapana, hiyo ni damu ya wajibu, ni wajibu wewe kumchinja mnyama huyo kwa sababu umefanya ibada ya atamattu, umefanya umra yako, kisha ukarudi katika hali yako ya kawaida, kisha ilipofika tarehe 8 ukawa umenuia tena hija. Fa in udima alhadiyu au thamanahu, ikiwa mnyama atakosekana na pia mtu akakosa thamani yake, swama thalathata ayami fil haji, mtu atafunga masiku matatu katika hija. Wayajuzu siyamuha fi ayami tashriq, na inafaa kuyafunga masiku hayo matatu katika ayamu tashriq, yale masiku ya kutanda nyama, yale siku ya pili baada ya Idi na ya tatu na ya nne. Atafunga siku tatu akiwa katika mji wa Maka, Wa sab'atan idha rajaa ila ahlihi, na masiku saba atakuja kuyafunga atakaporejea kwa watu wake, atakaporudi katika mji wake. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema faman lam yajid, kwa mtu ambaye hatopata mnyama wa kuchinja, fasiyamu thalathati ayamin, atafunga masiku matatu, fil haji, katika hija, wa sab'atin idha raja'tum, na siku saba baada mtafunga baada ya kurudi katika miji yenu. Wayustahabu lilhaji an yaakula min hadiyi tamattu'i walqirani, anasema ni suna hujaji kula katika nyama ya huyo mnyama aliyemchinja kwa ajili ya kwamba yeye amefanya hija ya tamattu'i, anaruhusiwa kula nyama hiyo, lakini pia na kuwalisha watu wengine. Hadi ya pili ni hadiyul jubrani, ni hadi kwa ajili ya kuunga ibada yako ya hija. Kuna mahala fulani umeharibu, basi unatakiwa kuiunga na kufuta kosa hilo kwa kuchinja mnyama. Wa huwa alfidyatu alwajibatu litarki wajibin, nayo ni fidia ambayo ni ya wajibu kutokana na kuacha wajibu. Katika zile nyajibu za hija ambazo tulizitaja, umeacha wajibu mmoja, unatakiwa uunge sasa hija yako ili ikae vizuri kwa kuchinja mnyama. Au irtikabi mahdhurin min mahdhurati alihrami, au kwa kufanya kitu ambacho ni haramu kukifanya baada ya kuwa tayari umeshahirimia hija, lakini ikatokea ukafanya jambo hilo. Au bisababi alihsari inda wujudi sababihi, au kwa sababu ya kuzuiliwa kuingia katika mji wa Maka. Umejiandaa kufanya ibada ya hija, mmefika katika mji wa Maka, mkakuta kuna matatizo, kuna vita, mkazuiliwa kuingia katika mji wa Maka, mkarudi. Kabla hamjarudi, pale pale uliko unatakiwa kuchinja mnyama. Allah anasema fa in uhsirtum, ikiwa mtazuiliwa kuingia katika mji wa Maka, famastaisara min alhadi, mtachinja mnyama ambaye atapatikana kwa wepesi. Walqauli Ibn Abbas, na kwa kauli ya Ibn Abbas aliposema man nasiya min nusukihi shay'an, atakayesahau katika ibada yake ya hija chochote, au tarakahu, au akawa kuna kitu amekiacha, falyuriq dama, na amwage damu, achinje mnyama. Wa hadha an-naw'u la yajuzu al-aklu minhu, na aina hii ya hadiyu, na aina hii ya huyu mnyama ambaye amemchinja kwa ajili ya kosa ambalo alilifanya, anaiunga hija yake iweze kukaa vizuri, haifai kwake yeye kula katika nyama inayotokana na mnyama huyo. Bal yatasaddaqu bihi ala fuqarai alharami, bal yeye atakuwa ni mwenye kutoa sadaka kwa mafakiri wa Maka. Hadiyu tatawu'i, aina ya tatu ya hadi, mnyama wa tatu ambaye anachinjwa katika mji wa Maka ni mnyama ambayo anachinjwa kwa ajili ya mtu kutoa sadaka. Wa huwa mustahabun likulli hajin wa likulli mu'tamirin, asema ni suna kwa kila mtu ambaye amefanya ibada ya hija na ni suna kwa kila mtu ambaye amefanya ibada ya umra, iqtidaan bin nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama. Faqad ahada mi'ata badana fi hajjati alwada'i, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama alichinja ngamia 100 katika hija yake ya mwisho. Alichinja ngamia 100 katika hija yake. Kwa hiyo ni suna kwa hujaji kuchinja, ima ni mbuzi au ni ng'ombe au ni ngamia, achinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hivyo unakuwa unamfuata Mtume na kumwiga Mtume, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alifanya hivyo katika hija yake ya mwisho, alichinja wanyama wa kutosha. Wa yustahabu al-aklu minhu, na ni suna kula katika nyama ya mnyama ambaye amechinjwa kwa ajili ya Na mtu ameamua kujitolea, unaruhusiwa kula nyama hiyo. Lianna nabiyya sallallahu alayhi wasallam amara min kulli jazurin bibal'a, kwa sababu Mtume sallallahu aliamrisha katika kila ngamia ambaye alimchinja, aliamrisha aletewe kipande cha nyama. Fatubikhat, ile nyama ikapikwa. Wa akala minha, na akala nyama hiyo. Wa shariba min mariqiha, na akanywa mchuzi wake na akanywa supu yake. Walbal'atu alqit'atu min allahmi, yani ni kipande cha nyama. Wayajuzu lighairi almuhrimi an yab'atha hadaya ila Makkata, anasema na inafaa kwa mtu ambaye hajahirimia hija, inafaa kwake yeye apeleke mnyama katika mji wa Maka, litudhbaha biha, kwa ajili ya kwenda kuchinjwa katika mji wa Maka, taqarruban ila Allah ta'ala, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yahrumu alayhi shay'un mimma yahrumu ala almuhrimi, na wala si haramu kwake yeye mambo ambayo ni haramu kwa mtu ambaye amehirimia hija. Yeye akaamua kupeleka mnyama wake, nimeleta mnyama wangu jamani kwa ajili ya kumchinja, basi atapata thawabu na malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mnyama wa nne ni hadiyun nadhri, ni mnyama ambaye anachinjwa katika mji wa Maka kwa ajili ya nadhiri. Wa huwa ma yandhiruhu alhaju, nayo ni yule mnyama ambaye mtu aliyohija, mtu ambaye yuko katika mji wa Maka ameweka nadhiri kwamba nitachinja mnyama taqarruban ila Allahi, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inda albayt alharami, katika nyumba tukufu. Wayajibu alwafa'u bihadha an-nadhri, ni wajibu kutekeleza nadhiri hii, liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, thumma liyaqdu tafathahum, kisha na waondoe uchafu wao na wajisafishe, waliyufu nudhurahum, na watekeleze nadhiri zao. Wala yajuzu al-aklu min hadha alhadi, na mnyama huyu ambaye amechinjwa kwa ajili ya nadhiri hafai mwenyewe kumla, atamtoa sadaka na atakuwa amepata malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na yeye kutekeleza nadhiri yake. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.